Sasa hapo pana nini?
Tajiri anasema hivi.
Hamna kazi hapo.
Anasema haiwezekani.
Haiwezekani, mimi nimepigwa. Wachezaji wote kocha hawaelewi.
Wachezaji wote anasema wote wamepigwa.
Kocha hawaelewi. Nimepigwa hapa mimi.
Bwana kocha katamka mwenyewe, bwana mimi nileteeni steka, usteka hawezi kanifaa. Viongozi ndivyo walivyofanya, wamemtoa steka mwingine, wameleta steka mwingine.
Kwani shida ya kuondoka Fred Kouablan ni kwa?
Shida ya kuondoka Fred unamwona hata kwenye nani za kocha hajamuelewa, kwenye hajaingia hata ingia kwenye mfumo wake mapema. Ndio maana akasema bwana huyu mimi hawezi akanifaa, nitafuteni steka mwingine, huyu mtoeni. Viongozi wamemtekeleza matoa kocha aliyotaka. Kocha katamka mwenyewe, bwana mchezaji huyu mimi anifaa, leteni steka mwingine. Kaletewa steka mwingine kaanza kufunga na yule atafunga sana.
Nyinyi wana Simba mnakiri Fred Kouablan mlipigwa.
Hatujapigwa kwa sababu ni walikuja kina Ipe, kina Balinya, wachezaji wengi hapa wanakuja. Unajua watu wanashindwa kutambua.
Tunarudi sasa kwa Fred Kouablan. Nyinyi wana Simba mnasema Fred Kouablan mlipigwa?
Fred Kouablan hatujapigwa kwa sababu yule alikuwa mchezaji wetu. Sema tu unajua kocha kila anapokuja kocha kwenye timu anakuja na mfumo wake. Hata makocha wakubwa duniani kwanza.
ndio vizuri
Tuongee kimpira.
Ndio.
Ameanza kuja na kocha ambaye aliondoka na Simba. Ukiachana na Bruno, wakati anaondoka Robertinho.
Tokeni hapo.
Anaondoka Robertinho, nani anafuata?
Aliondoka
Benchika. Benchika alimkuta Fred Kouablan.
Ndio.
Alisema hapa hakuna kitu.
Ndio.
Akaja huyu tena pia naye pia Fadlu naye anasema hakuna kitu. Kwa makocha wote wanasema hakuna kitu kwa Fred.
Fred ni mchezaji mzuri ila watu walishindwa kumtumia Fred. Fred unaweza kuniambia ni mchezaji mzuri, alikotoka alikuwa mfungaji bora.
Sasa ndio makocha wote waseme Fred hakuna kitu.
Hajaingia kwenye mfumo wa kocha. Mchezaji hata huyo mchezaji mzuri Ila usipoingia kwenye mfumo wa kocha
nakuuliza swali moja. nakuuliza swali moja, ulijibu hili swali watu wote walisikia. Ndivyo kwa nini kocha anakuja hapa awe timu ya taifa awe kwenye klabu ya Simba, kwa nini wanamkubali Kibu?
Kibu ni fight, mchezaji ambaye ni mmoja mchezaji ambaye anapokuwepo uwanjani anakuwa anajituma
Kocha huyu kaja Kibu hayupo, lakini katembea Kibu kwenye matatizo yake, virudi Simba tu. Kwanza kumkubali Kibu, kwa nini asiwakubali hao wengine kucheza nao mazoezi?
Wachezaji wengi pale kawakubali.
Na ndio maana wakwambia bosi wenu wakwambia wewe kapigwa.
Mchezaji yule hajapigwa, yule mchezaji basi hajaingia kwenye mfumo.
Wa nani?
Hajaingia kwenye mfumo.
Wa nani? Mfumo wa nani?
Wapo wachezaji wakubwa wengi sana duniani.
Kila kocha anayokuja Hajaingia kwenye mfumo.
hajaingia kwenye mfumo.
Kila kocha anayokuja hajaingia kwenye mfumo.
Namna kumuuliza kwamba ana timu nyingine isiyokuwa hiyo au pale ndio clash imefika mwisho.
Kivipi labda?
Aseme.
Kivipi labda?
Au pale yani ni madunduka wote wale.
Hakuna Hamna kitu kama hicho.
pale, hamna kazi.
Dunduka tena. Wameshusha tena dunduka.
Hamna kazi.
Ila mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Safari hii ubaya ubwela ubingwa tunaupambania 100%.
Acholiwe Kachola.
100%.
Acholiwe
Kachola. Chama kishaondoka Simba yuko Yanga. Je, mtamkumbuka tu? Na jana juzi kaanza kufanya vitu vyake.
Mimi siwezi
Nafasi alitoa dhidi ya Azam.
Bonge la assist.
Mimi siwezi nikamwaza mchezaji kama Chama, nishamtumia sana sana sana, nikaona safari hawezi kunifaa. Chama na mpira wa sopu. Kwa mimi nataka sasa mpira wa kukimbia muda mwingi uwanjani.
Kule ndio anafundishwa mpira wa kukimbia sasa hivi.
Chama sio mkimbiaji. Chama tangia alipotoka hakuna.
Kule Gamondi.
Hakuna.
Kule ndio anafundishwa mpira wa kukimbia na ataweza kukimbia.
Mzee wangu, labda tumalize kitu kimoja tu. Yanga Afrika msimu huu 2024 2025. Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Bila matatizo.
Yanga
Bila matatizo. Mapema tu.
Simba Sports Club 2024 2025 Simba bingwa.
Ndio. Ubaya ubwela tushajua nyendo zao, ubingwa unaenda kurudi mikononi kwa mnyama Simba.
Tutachukua ubingwa kabla mechi hazijakwisha za ligi. Tutachukua ubingwa kabla mechi hazijakwisha za ligi mwaka huu.
Mwaka huu. Tutachukua ubingwa
Kabla mechi za ligi hazijakwisha.
Fainali vile vile tunaingia klabu bingwa. Ile naomba ulijue. Tunaingia fainali.
Mzee, mzee, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ile
Midomo ni yao, ngoja waongee sana, ila tutajulikana. Ila nachomba kitu kimoja, wacheze sana na waamuzi.
Sisi hatujasajili kwa ajili ya NBC, tumesajili kwa ajili ya klabu bingwa.
Hawachelewagi kulia, mwamuzi pale si kafanya hivi, Mwamuzi walimu wale.
Yanga ni next level.
Sasa mimi nataka niombe kitu kimoja, safari hii ubingwa unaenda kurudi kwa Simba Sports Club, mnyama ubaya ubwela.
Kwa majina
Dismas Peter Semboga.
Mboga.
Yeah.
Mzee wangu
Mimi naitwa Gerard Mtagwa.
Mtagwa. Mzee Mtagwa.
Wa zamani.
Imeisha.
Kwenda kumuuliza mzee anajua hiyo.
Mzee. Shukrani sana wazee wangu.
Tulicheza wote tebi.
Sawa.
Ligi haijaanza unaanza kuwatoa.
Anasema
Nimesajili wachezaji, ligi haijaanza kocha anasema hao hawaelewi. Sasa hapo kana nini?
tajiri anasema hivi.
Hamna kazi hapo.
Anasema haiwezekani.
Haiwezekani, mimi nimepigwa. Wachezaji wote kocha hawaelewi.
Wachezaji wote anasema wote wamepigwa.
Kocha hawaelewi. Nimepigwa hapa mimi.
Bwana kocha katamka mwenyewe bwana, mimi nileteeni steka, usteka hawezi kanifaa.
Wameshusha striker wale wale.
Viongozi ndivyo walivyofanya, wamemtoa steka mwingine, wameleta steka mwingine.
Wameshusha striker mwingine Ateba wale wale.
Kwani shida ya kuondoka Fred Kouablan ni kwa?
Shida ya kuondoka Fred unamwona hata kwenye nani za kocha hajamuelewa, kwenye hajaingia hata ingia kwenye mfumo wake mapema. Ndio maana akasema bwana, huyu mimi hawezi akanifaa, nitafuteni steka mwingine, huyu mtoeni. Viongozi wamemtekeleza matoa kocha aliyotaka.
Wewe.
Kocha katamka mwenyewe bwana, mchezaji huyu mimi anifaa, nileteni steka mwingine.
Wewe.
Kaletewa steka mwingine kaanza kufunga na yule atafunga sana.
Nyinyi wana Simba mnakiri Fred Kouablan ni mlipigwa. Tunyoshe maelezo au?
Hatujapigwa kwa sababu ni walikuja kina Ipe, kina Balinya, wachezaji wengi hapa wanakuja.
Tunyoshe maelezo.
Unajua watu wanashindwa kutambua.
Tunarudi kwa Kouablan, tunarudi sasa kwa Fred Kouablan.
Narudi hapa.
Nyinyi wana Simba mnasema Fred Kouablan ni mlipigwa?
Fred Kouablan hatujapigwa kwa sababu yule alikuwa mchezaji wetu. Sema tu unajua kocha kila anapokuja kocha kwenye timu anakuja na mfumo wake. Hata makocha wakubwa duniani ndivyo wanavyokujaga.
Kwanza ongea vizuri kwanza.
Tuongee kimpira.
Ndio.
Ameanza kuja na kocha ambaye aliondoka na Simba. Ukiachana na Bruno, wakati anaondoka Robertinho, nani alifuata?
Tokeni hapo.
Anaondoka Robertinho, nani anafuata?
Aliondoka Benchika.
Benchika. Benchika salimkuta
Lakini katembea Kibu kwenye matatizo yake, alivyorudi Simba tu. Kwanza kumkubali Kibu. Kwa nini asiwakubali hao wengine kucheza nao mazoezi?
Wachezaji wengi pale kawakubali.
Na ndio maana wakwambia bosi wenu wakwambia wewe kapigwa.
Kawakubali. Mchezaji yule hajapigwa, yule mchezaji basi hajaingia kwenye mfumo.
Wa nani?
Hajaingia kwenye mfumo.
Wa nani? Msimu wa nani?
Wapo wachezaji wakubwa wengi sana duniani.
Hivyo kila kocha anayokuja
hajaingia kwenye mfumo.
Hajaingia kwenye mfumo.
hajaingia kwenye mfumo. Kila kocha anayokuja hajaingia kwenye mfumo.
Mzee, namna kumuuliza kwamba ana timu nyingine isiyokuwa hiyo au pale ndio clash imefika mwisho.
Kivipi labda?
Aseme au pale yani ni madunduka wote wale.
Kivipi labda sijakuelewa.
Pale hamna kazi.
Hakuna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho.
Wameshusha dunduka tena. Wameshusha tena dunduka jingine.
Hamna kazi pale.
Ila mimi nataka nikuthibitishie kitu kimoja.
Watu mpaka leo
Safari hii ubayo bwela ubingwa tunaupambania 100%.
acholie Kachola, mtamkumbuka Chama tu mimi.
100%.
Acha ile
Kachola. Chama kishaondoka Simba yuko Yanga, je, mtamkumbuka tu? Na jana juzi kaanza kufanya vitu vyake.
Mimi siwezi nikamwaza, mimi siwezi
tulimuona alishinda nafasi alitoa dhidi ya Azam.
Bonge la sisi.
nikamwaza mchezaji kama Chama, nishamtumia sana sana sana, nikaona safari hawezi kunifaa. Chama na mpira wa sopu. Kwa mimi nataka aseme mpira wa kukimbia muda mwingi uwanjani.
Sasa kule ndio anafundishwa mpira wa kukimbia sasa hivi.
Chama sio mkimbiaji, Chama tangia
Kile
Atakimbia.
alipotoka hakuna.
Gamondi. Kile Gamondi.
Hakuna.
Kule ndio anafundishwa mpira wa kukimbia na ataweza kukimbia.
Mzee wangu, labda tumalize kitu kimoja tu hapo. Yanga Afrika msimu huu 2024 2025. Yanga bingwa.
Bingwa.
Yanga bingwa bila matatizo.
Yanga bingwa mapema tu.
Bila matatizo. Mapema tu.
Mapema
Simba Sports Club 2024 2025 Simba bingwa.
Ndio. Ubaya ubwela tushajua nyendo zao, ubingwa unaenda kurudi mikononi kwa mnyama Simba Sports Club.
Tutachukua ubingwa kabla mechi hazijakwisha za ligi. Tutachukua ubingwa kabla mechi hazijakwisha za ligi mwaka huu.
Mwaka huu utachukua ubingwa.
Kabla mechi za ligi hazijakwisha.
Na fainali vile vile tunaingia klabu bingwa.
Wale hawaogopi.
Ile naomba ulijue. Tunaingia fainali.
Mzee, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ile ndio Yanga bana. Ile ndio Yanga.
Midomo ni yao, ngoja waongee sana ila tutajulikana. Ila nachomba kitu kimoja, wacheze sana na waamuzi.
Sisi hatujasajili kwa ajili ya NBC, tumesajili kwa ajili ya klabu bingwa.
Hawachelewagi kulia, mwamuzi pale si kafanya hivi, Mwamuzi, walimu wale.
Kule. Yanga ni next level.
Sasa mimi nataka niombe kitu kimoja, safari hii ubingwa unaenda kurudi kwa Simba Sports Club, mnyama ubayo bwela,
Kwa majina
Dismas Peter Semboga.
Mboga.
Yeah.
Mzee wangu
Mimi naitwa Gerard Mtagwa.
Mtagwa. Mzee Mtagwa.